Kwanza status ya ligi ya wanawake Tanzania ni status kubwa, ila watu wameanza kuielewa baada ya kuanza kucheza rasmi. Watu wanajiuliza, mtu anaposema kuanza kucheza rasmi ni nini? Kuanza kucheza rasmi ni kucheza katika mfumo ambao unatambulika moja kwa moja na CAF. Maana yake ni kwamba namna ambavyo unacheza mfumo kunakuwa na timu shiriki kwenye msimu. Kwa mfano sasa hivi kuna klabu 12. Alafu pia kuna timu ambazo zinapambana kupanda kuja katika hizi timu za juu, ambapo zamani kulikuwa tu na vile vituo kama hivyo walivyosema Chambulat Queens ambazo ndio kwa kina mastaa. Yaani wachezaji wote ambao unaona wanaenda JKT mara nyingi walikuwa wanapita Mburahati Queen. Na kwa sisi ambao tulikuwa tuna, mimi kwa sababu makazi yangu Temeke pale wilaya Temeke Keko, nilikuwa ni mtu sana wa michezo na nilikuwa na sikuwaga na vizuizi vya kubanwa kwenye matembezi yangu. Kwa kituo kama cha Mburahati Queens mimi nimeenda na nimecheza. Pia kuna kituo cha kulelea watoto wa kike, wengine ambao ni yatima, wengine ambao ni wanamichezo. Kwa hiyo inawezekana ukawa una kwenu, lakini kwenu hakuna support ya mpira wa miguu. Kwa hiyo pale ukikaa utakula, utafanya, kwa sababu ili upate nafasi ya kucheza mpira wa miguu kwa mwanamke mara nyingi ni muda wa jioni. Sasa muda wa jioni kitaratibu za kimaisha ya binadamu ni muda ambao mtoto wa kike anatakiwa afanye maandalizi ya kuweza kuhudumia familia yake. Kwa maana yake muda wa jioni ndio muda wa kwanza kutafuta moto uko wapi, kama utaenda kwa jirani na mkono wa shetani tulikuwa tunaita ule, ama utaenda kutafuta moto, kueleze moto, kama kuna vitu vya kwenda kuongezea kwa mangi, ndio muda huo ufanye maandalizi ya jioni. Hata kama wewe sio mpikaji mkuu, atapika mama yako, basi wewe ndio inabidi ufanye hayo maandalizi. Kwa mtoto wa kike inakuwa ni ngumu kupata hiyo support kutoka kwa familia, kwa sababu pia yeye anatakiwa aisaidie familia kama dada, inawezekana kana ndugu zake na kaka zake, ama anahudumia familia ya baba na mama ambayo inarejea wakitoka makazini. Kwa pale maeneo ya Kigogo kulikuwa kuna hicho kituo pale. Na kuna kipindi nakumbuka kuna mafuriko makubwa yalitokeaga Tanzania, nakumbuka, ambayo yalipelekeaga sana mto Msimbazi ukaharibu sana makazi ya watu. Nakumbuka kile kituo ndo kilipataga pia hiyo athari. Kwa kuna uwanja kabisa, I think sasa hivi uwanja haupo ule. Kwa kuna uwanja kabisa. Kwa pale hata kama nyie mna timu yenu wanaume, kwa sababu kipindi kile kupata challenge ya mechi za wanawake ilikuwa ni ngumu. Kwa maana yake kituo cha Mburahati Queens mara nyingi kilikuwa kinapata nafasi ya kucheza mechi na wanaume. Kwa timu nyingi za wanaume zilikuwa zinaenda kucheza pale.
TV3, TV3, Game on.